Kushika kasi huku wakazi wa kaunti hiyo wakitumai kuwa watanufaika na biashara kufuatia kongamano hilo litakalong'oa nanga wiki ijayo. Usalama umeimarishwa katika kaunti hiyo, serikali ya kaunti hiyo ikisema kuwa iko tayari kwa kongamano hilo lenye kauli mbiu ugatuzi miaka 10 baadaye. Joseph Kabuthi na taarifa hiyo kikamilifu.
Kongamano la nane la ugatuzi nchini linatarajiwa kung'oa nanga mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu wiki ijayo, magavana wakiangazia miaka 10 ya ugatuzi. Wananchi haswa wanabiashara wakiwa katika pilkapilka za matayarisho. Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imesema kuwa inatarajia zaidi ya watu 10,000 kushiriki. Kufikia sasa watu 5,000 tayari wamejisajili mtandaoni.
Kwa sasa ambao wameregister in the portal ya Council of Governors, they are almost 5,000. So tunaamini kwamba by the end of this week tutakuwa tumepata wote wamekuwa registered. Tukisema kwamba wageni ambao wote watafika ni 10,000, hatutakuwa na shida because nyumba au bed capacity in Eldoret ni 7300. Hiyo ni kuonyesha kwamba ambao watabaki hawatakuwa na mahali pa kulala. Tumesikizana na makaunti ambazo ziko karibu na sisi kama Nandi County, Elgeyo Marakwet County na Trans Nzoia pia wa chip in.
Kamishna wa kaunti hii ametoa hakikisho la kuimarishwa usalama.
Yes, security is guaranteed, and we have also managed to have arrangement with regards to the traffic management, right from the airports to the various destinations, hotels, to the venue. We are aware that the flight schedules will be increased. Public of Uasin Gishu to welcome the entire delegates.
Wamiliki wa hoteli vilevile wamejiandaa vilivyo kwa hafla hii.
So what we've also done through the leadership of TRA and the county, we've also had several meetings with the rest of the providers to ensure that every other entity that will be hosting part of the delegation, it has improved, and we to ensure that whatever service they're giving, it is at par and to the standard, to the expectation of the delegates that we are hosting. A lot of staffs to back us up. And these staffs are from the local institutions, those who have expertise in the line of hospitality.
Hapa kaunti ya Uasin Gishu ni mgeni njoo mwenyeji apone, na sasa wakazi wa kaunti hii wamejitayarisha pakubwa kuwapokea wageni watakaotarajiwa katika kongamano la ugatuzi ambalo litafanyika wiki ijayo. Nikiripotia kaunti ya Uasin Gishu, nami ni Joseph Ng'ang'a na hii ni runinga ya TV47.
Asante sana Joseph Ng'ang'a.